Tunaendelea na somo letu, thamani ya damu ya Yesu Kristo kwa mwanadamu. Na katika sehemu ya kwanza tuliona mazoea kwa wanadamu yalionekana. Mazoea kwa wanadamu yalionekana. Walifunika dhambi wanadamu, walifunika dhambi. Walifunika dhambi kila siku, walifunika dhambi kila wiki, walifunika dhambi kila mwezi, walifunika dhambi kila mwaka. Na Biblia inasema katika Isaya 57 na vesi yake ya 15, Biblia inasema kwamba Mungu anakaa mbinguni, yeye ni mtakatifu kabisa wa watakatifu, hakae na mtu asiyetubu dhambi zake, hakae na mtu asiyekiri dhambi zake, hakae na mtu asiyetubu uovu wake, hakae na mtu asiyetubu mabaya yake, hakae na mtu asiyetubu mwenendo wake mbaya. Yeye anakaa na mtu anayetubu na atamfufua siku za mwisho na atakaa na yeye. Na ikiwa kwamba unapenda kukaa na Yesu Kristo, tubu uovu wako, tubu dhambi zako, tubu makosa yako, ili siku moja ukae na Yesu. Maana maisha baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Sasa utaenda wapi ikiwa kwamba utubu makosa yako? Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya mazoea ya kutenda dhambi, ilihitaji mtu au mwana kondoo, Yesu Kristo. Asante Yesu. Ilihitaji mwana kondoo aje kuzaliwa hapa duniani. Wakati wanadamu wanapofunika makosa, wanapofunika uovu, wanapofunika dhambi, ilihitaji mwana kondoo wa Mungu haje kuzaliwa hapa duniani. Haje kuzaliwa ili afanye nini? Afunue dhambi, afunue dhambi. Tunaposema kufunua dhambi ni kuweka majuto. Ndio pale utakuta Roho Mtakatifu anaingia mwanadamu, anaanza kutubu sasa. Mimi nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa jambazi, nimeacha. Mimi nilikuwa mzizi na msharati, nimeacha. Mimi nilikuwa mtu mubaya kabisa, nimeacha. Lakini wakati wa kale haikukuwa hivyo, watu hawakukiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile aziondoe kile kilichofunikwa dhambi za ulimwengu. Dhambi za ulimwengu zinafichwa, dhambi za ulimwengu kabisa zinafunikwa. Lakini Yesu alikuja hapa duniani ili afanye nini? Aziondoe. Katika Yohana, wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa pale Yerusalemu, alikuwa na umati wa watu. Alipoona Yesu Kristo anakuja, akaelekeza kidole chake, akaonesha wanadamu, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuaye dhambi za ulimwengu. Hakuna mwanadamu mwingine, mtu asikudanganye, ambaye anaweza akachukua dhambi za ulimwengu. Hakuna mwanadamu anaweza kuchukua uovu wa wanadamu. Hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuchukua ubaya wa wanadamu isipokuwa ni Yesu peke yake. Katika Mathayo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 21, kutazaliwa mtoto na yeye ataitwa Yesu Kristo. Atakuja kuondoa dhambi za ulimwengu, atakuja kuondoa ubaya wa ulimwengu, atakuja kuondoa makosa ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo hili, thamani ya damu ya Yesu Kristo kwa mwanadamu, kuna vigezo vingi kabisa ambavyo tunaweza tukaonesha, lakini Roho wa Mungu ametupa kiasi, tutakuja na vigezo 7. Kigezo cha kwanza au jambo la kwanza, damu ilitusaidia kuwa karibu na Mungu. Damu ya Yesu Kristo ilitusaidia sisi kuwa karibu na Mungu. Hatukukuwa karibu na Mungu kabisa. Tulikuwa hatuna Mungu. Tulikuwa hatumjui Mungu. Tulikuwa mbali na Mungu. Tulikuwa tukipotea. Tulikuwa tukipotea. Kuna wakati mmoja, wakati nilipokuwa kambi ya Tanzania, mke wa kaka yangu alienda kutafuta buyoga porini. Yeye kwenda kutafuta buyoga porini akapotea. Hakujua aende mkono wa kuume, hakujua aende mkono wa kushoto, hakujua aende mbele wala nyuma, akapotea. Akalala huko porini kabisa, lakini kwa bahati nzuri hakuna nyama iliyo mzuri.
Tukaenda asubuhi kwenda kumtafuta, tukaenda umati wa watu, tukaenda kumtafuta mpaka tukampata. Ndivyo ilivyokuwa, tulikuwa tukipotea kabisa, hatujue kama kuna Mungu, hatujue. Vile vile tulikuwa tukifarakana na Yesu Kristo. Unapofarakana na mtu hakuna upendo, hakuna ushirika na hakuna umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna nguvu na hakuna uwezo. Vile vile tulikuwa tukifarakana na jamii ya Israeli. Israeli haikusamanisha mataifa na mataifa haikusamanisha Israeli, tulikuwa tukifarakana. Lakini damu ya Yesu Kristo leo tumekuwa umoja katika jamii. Damu ya Yesu Kristo ilitusaidia sisi, tumekuwa umoja katika jamii. Katika Galatia sura yake ya 3 na vesi yake ya 27 hadi 29, Biblia inasema kwamba wote waliobatizwa katika Kristo Yesu, hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mtumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa umoja katika jamii, tumekuwa mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Efeso sura yake ya 2 na vesi yake ya 12 hadi 13. Petro wa kwanza sura yake ya 2 na vesi yake ya 25. Kwa hiyo sasa tumekuwa Bwana mmoja, tumekuwa na Bwana mmoja, tumekuwa na imani moja, tumekuwa na ubatizo mmoja wa maji mengi. Hakuna mwingine ubatizo, ni ubatizo wa maji mengi. Maana unapobatizwa majini unakubali kufa na Yesu na kufufuka na Yesu, na tumekuwa na Mungu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kipengele chetu cha kwanza katika thamani ya damu ya Yesu Kristo kwa mwanadamu. Kipengele chetu cha pili katika somo hili, damu ya Yesu Kristo inatutengenezea agano na mapatano sisi na Mungu. Damu ya Yesu Kristo inatutengenezea agano na mapatano sisi na Mungu. Hatukukuwa na agano na Mungu, hatukukuwa na mapatano na Mungu, lakini damu ya Yesu Kristo inatusababisha sisi kuwa na agano na mapatano na Mungu. Tunaposoma Yohana sura yake ya 14 na vesi yake ya 23, Biblia inasema kwamba tukimpenda Mungu, tukimpenda Yesu Kristo, tutashika maneno yake na Mungu atatupenda, atakuja kufanya makao ndani ya maisha yetu. Mungu akifanya makao, mchawi hawezi kukuona. Mungu akifanya makao, jambazi hawezi kukuona. Mungu akifanya makao ndani yako, mtu mbaya hawezi akakuona. Mwenye ataonekana tu ni Yesu Kristo. Na ndio maana leo hii tunaishi kwa sababu ndani yetu wanaona Yesu Kristo. Hata magonjwa ikituzuru haiwezi ikatuzuru kwa sababu ndani yetu Yesu anaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata huyo huyo Yohana 15 na vesi yake ya 7, tukikaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, hakika lolote ambalo tutaomba kwake na yeye atatutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe agano yetu na Mungu, ataandika sheria ndani ya mioyo yetu, ataandika kanuni ndani ya mioyo yetu, ataandika amri ndani ya mioyo yetu. Wakati wa kina Musa na Aruni aliandika amri katika mawe mawili, lakini katika Yesu Kristo ameandika ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Aliandika namna gani? Aliandika yeye Mungu atakuwa wetu na sisi tutakuwa watu wake, au tutakuwa watoto wake. Katika Yeremia 31 na vesi yake ya 33, Yohana sura yake ya kwanza na vesi yake ya 12, Biblia inasema kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Najua ukiwa mtoto wa mtu uko na haki ya kupewa mali za baba yako, na sisi tuliyemwamini Yesu Kristo tuko na haki ya kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio kipengele chetu cha pili. Kipengele chetu cha tatu, kuondoa na kufuta dhambi zetu. Katika somo letu thamani ya damu ya Yesu Kristo kwa mwanadamu, kipengele cha tatu, kuondoa na kufuta dhambi zetu. Ni mfano, kufuta ni mfano. Wakati mwalimu anaandika kwenye ubao, wanafunzi na wao wanaandika. Baada ya kumaliza, mwalimu anashurutisha mwanafunzi aende kufuta yale maandishi. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilitusaidia kuondoa na kufuta dhambi zetu. Kufuta ni kupanguza, kufuta ni kutangua. Tulikuwa tukistakiwa hukumu na tulikuwa na deni. Shetani alituweka maadui, lakini kupitia msalaba, jina la Bwana libarikiwe, Yesu akagongomea pale msalabani, akagongomea mashtaka yetu, akagongomea hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Ufunuo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 5, Kolosai sura yake ya 2 na vesi yake ya 14, tunaposoma Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na vesi yake ya 17, mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilitusaidia tuwe viumbe vipya, na hiyo ndiyo sehemu yetu ya pili.